Ndugu yangu, tukiacha zile tofauti zetu za jana na juzi. Vipi unasikia hizo habari za mtaani maana kupigwa chabu? Maana nimekutana na mjumbe macho macho ananiambia, "Wewe umeshapigwa chabu?" Nikamwambia bado. Sasa kama bado hujapigwa bado wewe nakufuata huko huko kwenu kuja kukupiga chabu. Vipi wewe mwenzangu ushapigwa chabu?
Kumbe hizo habari zimekusisimua eh? Wewe usiopigwa chabo kama nani? Kijiji kizima watu wamepigwa chabo mpaka wamekata tamaa. Wewe kupigwa chabo utapigwa tu. Usitake, yani utake usitake. Chabo iko pale pale. Sijui umenielewa?
Kwanza bora nilivyokuona. Ushaona bwana? Mimi nakushangaa kweli wewe mpangaji wangu. Yaani mpaka sasa hivi sielewi hata msimamo wako ulivyokuwepo. Mbona kodi zangu mimi unilipi kwa wakati, kwa muda unaohitajika, eh? Kwani wewe mpangaji una matatizo gani? Shida ni nini?
Baba mwenye nyumba, hivi unakisikia unachokiongea? Kumbukumbu zangu zinanituma nimekupa kodi ya miezi 4. Mwezi wa kwanza nimekulipa kodi, kabla mwezi wa kwanza hujaisha nimelipa kodi ya mwezi wa pili, katikati ya mwezi wa pili nimekupa kodi ya mwezi wa tatu, kabla mwezi wa tatu hujaisha nimekupa kodi ya mwezi wa nne. Yaani wewe inatakiwa nianze kunidai kodi mwezi wa tano mwanzoni. Haya, kodi gani wewe unanidai?
Hapana, hamna kitu kama hicho. Tuseme mimi kichwa changu hakina kumbukumbu ya kukumbuka kama mimi nadai pesa au nadaiwa. Hakuna. Kwani wewe mpangaji una matatizo gani? Hili swala mbona linanipa tahadhari lilokuwepo sielewi. Eh? Mimi katika kumbukumbu yangu wewe ninakudai bado. Sasa ukiniambia umenipa lini hiyo hela? Muda gani? Wakati gani? Saa ngapi? Tuseme mimi sina akili. Eh? Mbona wakati ninajenga nyumba nilikuwa ninajua kabisa hapa ninajenga nyumba. Mpaka leo hii kodi yangu mimi nadai mara mbili mbili. Mimi wewe nakudai.
Baba mwenye nyumba, kama nyumba yako ndio hivyo basi mimi imenishinda.
Kwanza pale marufuku kuhama. Umeshanielewa eh? Uhame unahamia wapi? Pale kodi unaleta kama kawaida na hakuna kuhama. Hilo swala halipo. Ushaona bwana? Ila kilichokuwepo sasa hivi hapa ibidi nikuchukue twende ukaangalie mastakabadhi yote toka mwezi wa kwanza ulioanza kuhamia mpaka sasa hivi, uhakikishe kama wewe kodi ilikuwa ulipi.
Ah, mi kumbukumbu zangu bana, mi kumbukumbu zangu mi najua kabisa wewe hunidai. Kwenda kuangalia hizo stakabadhi mi hapana.
Mimi ndo baba mwenye nyumba na mimi ndo masharti nahitajika wewe uyafate. Hem, twende kwanza.
Ah, niache nyumba niache.
Kwani wewe nini? Twende.
Niache bana, mama nyumba. Jamani saidieni.
Wewe naye mimi nimekuuliza tu kwa nani kwa heri. Sasa unavyonijibu kwa shari shoga yangu sasa ndo nini? Unavyonipandisha kifua ndo nini? Si unijibu tu kawaida, bado sijawahi mtu nakuelewa mpaka unipandishe kifua.
Sasa ndio hivyo.
Watu hatuishi hivyo shoga yangu.
Ndio hivyo. Utajua mwenyewe kama nimekupandisha kifua kama nimekupandisha injini. Sasa nakwambiaje? Wewe ushaanza kutembea na matomboi wewe. Sasa safari hii utatembea na mjumbe. Mjumbe.
Ujana wake alena nani uziani yejikula na miadi yani kifuani kitu gani? Binti koma. Si unanielewa?
Wewe ndio ukome kidogo kidogo kwa sababu umekataa kupigwa chabo. Maana unakuja unaniuliza, mimi mwenzako hilo jambo sio geni kwangu.
Ukiona hivyo ananiogopa ndio maana hataki kunipiga chabo.
Upo.
Angetaka kunipiga chabo angeshakuja kunifuata kwetu kunipiga chabo. Si unanielewa kipande hiko?
Sasa kinachokuwasha nini? Pilipili wala nyewe kuna kuchokuwasha kitu gani?
Mimi nimekuuliza tu, tukiacha tofauti zetu, unasikia hizi habari za kupigwa chabo mtaani? Mwenzangu ushapigwa chabo. Mimi nimekuuliza tu, sio kwa ubaya. Mwenzangu naona unanijia juu kama moto wa kifu kitu gani?
Sasa basi, kama nakujia juu kama moto wa kifua au nakujia juu kama moto wa ndege utajua mwenyewe. Ila kupigwa chabo hapa ni lazima, utake usitake. Naona umenisimamishia upuuzi tu hapa. Hebu nipishege.
Huyu binti kavurugwa. Kaa chizi.
Mjumbe, mimi na shida.
Shida yako
Naomba uniandikie barua, nataka kukopa mkopo.
wewe ni mjasiriamali eh?
Ndio.
Barua ya mkopo kama umepata, ni kiasi kidogo cha kuingia ndani hapo, nikakutilia saini na nini, tunaenda kuchukua hela yako. Lakini sema kama unavyojua taratibu za wajumbe, kuna wale ambao wanataka kikukuta jamvi, kuna wengine wanakuwa kitu kidogo hapo, lakini mimi vyote hata sihitaji. Mimi shida yangu kubwa chabo.
Hmm?
Nikikukunguta chabo mimi sina tatizo. Yaani chabo tu. Nikipiga chabo mimi basi hapo na kumwaga saini yangu. Hata ukienda kwa Swiss na kutengenezwa hela tu. Wakiiona tu ile. Wale kwa Mogadishu ikishamwagika. Unachukua hela yako unarudi nyumbani kuja kufanya shughuli zako. Mimi na hela mimi ndani hata idadi yake sijui.
Wajumbe wengine wanataka hela, wewe unataka chabo tu.
Chabo tu ndo nina uhaba nayo, lakini hela hata sina shida nayo.
Hivi mzee, wewe uko serious kabisa wewe?
Ndio maana nikakwambia, wewe naona ndio hauko serious na mikopo. Sio hela.
Kwa hiyo huwezi kuniandikia barua mpaka unipige chabo?
Wewe hutaki mkopo wewe. Haupo serious. Haupo serious.
Mimi mjumbe,
Kukupiga chabo, choo kipo pale. Wewe unatumbukia chooni kwenda kukunguta chabo hapa basi.
Ukitoka pale mimi nakusainia kila kitu, unakwenda kuchukua miamala yako. Kuna maisha mengine yanakwenda. Unaona tabu hiyo? Umenasa wewe, hauko serious na mikopo wewe.
Hivi mjumbe, kweli wewe?
Wewe mama, nenda kampikie mumeo nyumbani. Wewe nenda tu kampikie mume wako nyumbani, kesi imeisha. Nisika kutafuna mikwaju hapa bure. Chabo inaongeza afya.
Yaani unajua wewe mzee, mimi nakumind wewe.
Hey. Chabo.
Yaani huwezi kumsaidia mtu mpaka chabo wewe mzee wewe.
Wewe bwana, kama umeshindwa hilo jambo, tusi tukapiga na mikwaju bure hapa. Wewe nenda tukampikia mume wako huko, basi mchezo umemalizika. Ukiridhia chabo. Mimi nakumwagia sani sasa hivi hapa, basi mchezo si siku moja tu. Mara moja tu, kwani kutwa nzima. Na wewe unakuja unakupiga chabo pale, wewe basi kesi imeisha. Nenda kuchukua miamala yako. Hata kama kulikuwa na foleni watu 300,000. Watu wakiona saini yangu. Wewe mdau unachukua unarudi, basi mchezo umeisha. Wewe tangulia tuchoone hapo, mimi nakuja hapo tuje kumaliza jambo.
Basi mjumbe, naomba nikajifikirie.
Wewe kajifikirie, lakini neno kubwa sana liweke mbele chabo, kwa sababu hata mimi ndo naloliweka tangu sasa. Au kama vipi, wewe tangulia tuchoone hapo, mimi nakuja. Si dakika sifuri tu unaingia pale, wewe unasaula na kupiga na kukuta chabo, kija hapa na kukabidhi vyako, kesi imeisha.
Basi ngoja nikatangulie chooni.
Haya. Sasa wewe dakika sifuri tu, mashallah, una haki ya kupigwa chabo. Vigezo unavyo. Shida iko wapi? Namna hiyo bwana. Mtu ana vigezo sasa piga kaje mara dotola bwana. Sasa kanikimbia miaka kimbia mikopo. Mbona kanichanganya? Yaani kisha shana na mkopo hapo. Wajasiriamali wengine bwana. Wewe umetaka mikopo. Nimekwambia zama huko nikupige chabu. Kanyosha mazima. Atarudi wewe. Ndio tezi na marejeo yake nkamani.
Machafuko mitaani, kizazi kichafu, tena hawaelewani, kizazi kichafu, mara katembea na fulani, kizazi kichafu, oh,
Kaka, samahani. Mambo Fresh mzima?
Poa, mambo vipi? Ni mzima, za kwako?
Salama. Mimi nilikuwa nina shida mara moja.
Nakusikiliza.
Hivi kaka, wewe mkojo 10?
Mkojo?
Maana toka nikufuatilie mwenzangu, toka unashuka kwenye gari na kufuatilia, nikajua labda utaenda hivi pembeni ukojoe wapi? We mtu jini.
Kwani mbona sikuelewi dadangu?
Utanielewa tu. Yaani ushenge katika hiki kijiji lazima upigwe chabo. Yaani utake usitake, wewe unapigwa chabo.
Kwani hizo mila za wapi? Mbona sikuelewi?
Za wapi?
Mbona sikuelewi?
Ndio nimekwambia utaelewa tu. Kaelewa buruda wewe nani? Pale. Kachuchumae pale ukoje unafanyaje ili mradi tu nikupige chabo mambo yaende.
Okay. Sawa. So nataka nikakojoa tu.
Wewe wapi? Unaenda wapi? Unataka kunipanda kichwani eh? Ukojoa nenda kukojoa wapi? Eh? Unajua usinipande kichwani wewe kaka wewe. Maana mimi kutoka kule kote nimepoteza muda wangu eh. Unajua mimi nina mambo yangu mangapi? Eh? Na mishemishe zangu hapa bado kama nyumba ngapi niwapigie chabo. Wewe nimekufuatilia ngajua mtu muhimu labda nani lupa atajisogeza nimpige chabo. Leo hii unaniambia eti nini? Wewe usinipotezee muda. Usinipande kichwani kabisa. Unaenda uendi?
Ah, twende basi.
Changamka. Wewe. Wa! Yaani unanikimbia mimi wewe? Wewe mpuzi wewe. Yaani popote ulipo lazima nikutafute, mwehu wewe. Umeniuzi.
Mjumbe.
Naam.
Mimi nimekuja hapa kukusalimia.
Nashukuru.
Lakini naona kila nikipita pita mji upo kimya sana. Hii ipoje? Mbona sielewi?
Bibi yupo wapi? Maanake bibi hapa nilikuwa nishazoea nikipita nikisalimia nikifanyaje namkuta, lakini sasa hivi naona kupo kimya tu, utasema vile kaburi la mzee.
Ni kweli bibi bwana hayupo, ametoka, lakini mpaka sasa taarifa mimi sipajui ameenda wapi na anafanya nini na nini, hivyo tu yani.
Ana matatizo, anaumwa au kaaga na kaondoka?
Wewe mbona unanichimba sana?
Hapana, nataka nifahamu, nataka nijue.
Unajua kwa kuwa wewe ni raia mwema na ni mwananchi wangu ambaye ninayekuamini. Bibi kweli bwana alikuwepo hapa tumekaa, lakini kwa bahati mbaya au mzuri haki zake kimsingi ndani hazipati. Kifupi, sina nguvu za kiume. Sasa amestahimili, ameshindwa, akaona bora ajiondoke. Ndio maana kwamba mimi hata kwa sasa hivi sipajui kwa wapi, lakini naomba lihifadhi kifuani mwako, usilitangaze kwa watu. Iko hivi.
Kwanza nikupe pole sana.
Nashukuru bwana.
Kwa hilo jambo la kwanza uliokuwepo nalo. Lakini lingine, mbona ni mtu wa serikali alafu sasa hayo mambo ya chabu yanakuja kujaje? Sio jambo zuri.
Kwa hiyo maana madam nimeshindwa kufuga ng'ombe, basi hata ndevu nisifuge, yote si mifugo. Nimeshindwa kukaa na mtu ndani, basi hata chabo nisipige. Wewe bwana hapo umekuja kunisalimia au umekuja unataka tutibuane? Swala la chabo halifi na halitokufa. Chabo kwa kwenda mbele. Bata nikimkuta bibie kakaa vizuri na bwana anakwenda msalani, chabo. Vibaya mno.
Jumbe bwana, kwa hapo ukiwa wewe ni mtu wa serikali unavyofanya sicho. Hilo swala bidi uachane nalo.
Nataka tutimuane. Tuvane suruali na misuli nini, si ndio eh? Wewe bwana wewe fanya safari nenda. Usinipangie matumizi ya kile ninachokitaka. Nafsi yangu vipi iridhike? Hata una starehe zako. Kila mtu ana starehe zake bwana. Mimi najua kabisa wewe bwana sasa hivi sawa, japokuwa ndio mama yupo, ushapata mama mpya najua. Lakini bado vipande vya sabuni vinapanda bei, mbona mimi sisemi? Kwani taarifa zako mimi sina.
Mjumbe bwana,
Mtu kila kukicha kwa unakauka maji, mimi sisemi kwa sababu akauka kupanda mnazi na mkono mmoja. Mimi najua. Lakini sasa mwenzangu lazima tusitiliane.
Mjumbe bwana,
Unaona nimekutibu hapo eh?
Kwa hilo bwana unalolifanya hilo sio zuri.
Kwako.
Huwezi kupiga chabo watu ikiwa wewe mjumbe. Raia zako wanakufikiria vipi?
Wanapenda. Wanapenda kupigwa chabo. Babu anapenda wakati mwingine anakuja goja kabisa, mjumbe vipi? Nataka nikakoge niondoke sokoni.
Wewe mjumbe kabisa umekaa unaanza
Mimi ndo ninakwambia. Sio twende ukanipige chabo kabisa. Wewe unataka kutengeza habari gani? Wewe ufanya sana chabo nini? Chabo maneno mengine babu. Siala.